Kuna watu wakipewa madaraka basi huchukua chao na cha wenzao. Kuna watu bado wanadhani kwamba mali ya serikali haina mwenyewe. Kumbe vile mali ya serikali yetu sote. Ni bora uchukue kitu cha mtu mmoja kuliko kuchukua kitu cha nchi nzima, cha jamii yote. Hapa ndio ninapotaka nisisitize umuhimu wa uadilifu hususan katika utumishi wa umma. Ndugu zangu, kila mmoja wetu kapewa nafasi katika utumishi wa umma na inatofautiana uzito wake. Wako waliopewa nafasi mathalan ya kuhakikisha usalama wetu, dhima kubwa. Lakini huyo huyo unaweza ukamkuta ndio yeye ambaye anaweza akaja mtu kushtaki akambadilishia kesi, akambandika yeye yule anayeshtaki akawa mshtakiwa. Kila mmoja wetu katika utumishi wa umma ajitahidi amwogope Mwenyezi Mungu, tutafanikiwa. Wewe ukipewa kazi ya kuhakikisha kwamba unakusanya mapato, ukayakusanya mapato, nchi yote hii itajengwa. Kila tunachokitaka kitapatikana. Sasa hivi tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya njia zetu, tuna matatizo skuli zetu, watoto wanasoma wengi kwenye darasa moja, tuna matatizo ya madawa katika hospitali. Haya yote yanataka fedha. Tunajenga hospitali za wilaya kila wilaya, tunajenga skuli kila sehemu, tunajenga masoko kila pahali. Sasa badala yake hii imekuwa shari badala kuwa kheri. Lakini nasema ndio binadamu. Kwa hivyo mimi nasema maadamu dhamira ni njema, ni swala la nia. Nia yangu ni njema, dhamira yangu ni njema. Leo watazungumza, wache wazungumze, lakini mabati yale yakitoka mtaona kwamba wanafunzi wetu, watoto wetu, badala ya kusoma katika darasa moja watoto 80 mpaka 100, tutaweka watoto 40 wanaotakiwa.
Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbatin fil ardh, kila ambaye anatembea na kutambaa hapa ardhini, illa wa ala Allahi rizquha, kwa Mwenyezi Mungu kuna riziki yake. Nilipoona na mimi ni miongoni mwa watu ninaotembea, fatma'anna qalbi, nafsi ikatulia, najua riziki yangu ipo, haki yangu iliyopangiwa nichukue, nachukua ya watu na fungu jingine na kwenda panapohusika. Waislamu tujikite katika hayo maeneo, tuone iwe ni miongoni mwa sababu za kutafuta ucha Mungu.